Hasani, nafikiri huu mhariri wa picha ameanza kuzembea kazini, maanake nilipatia hizi lakini nafikiri kuna mushkili kidogo. Naam, michuano ya klabu bingwa bara Ulaya leo usiku. Tuanzie na Spartak Moscow dhidi ya Liverpool. Spartak kutoka nyumbani.
Na sasa wajua wasiwasi ni huu kwamba uzuri Spartak Moscow mechi yao ya kwanza walikwenda ugenini wakapata ushindi. Shida ni kwa Liverpool. Ilianza nyumbani ikaenda sare na Sevilla.
Kenda sare.
Wakumbuka magoli 2-2, ile ngome yao ikivunjwa dakika za mwisho mwisho.
Naam.
Lakini sasa wao lazima washinde. Na Urusi unaelewa. Mwanzo wajua sana hata kama ni Europa na mechi za Urusi huanza mapema kidogo kwa sababu ya hali ya anga kule, theluji na kile kibaridi, na timu za kule Spartak Moscow, CSKA Moscow itakayocheza na Man U kesho wazasumbua sana.
Urusi.
Na niliona Liverpool iliyocheza na Leicester siku ya Jumamosi.
Ipo tayari katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya.
Hii Liverpool niliyoiona hii na ile ngome yao.
Ina yumba yumba sana.
Wajua wawekezaji wengi wana Liverpool. Wajua CSK mimi naiona Spartak Moscow hii. Naiona ikimfunga Liverpool. Najua mashabiki wa Liverpool hawataki kusikia kauli kama hii, lakini waambiwa sindano japo chungu nipe.
Lakini wanatuia radhi. Manchester City baada ya matokeo ya weekend ya ligi watakuwa nyumbani uga ule wa Etihad dhidi ya Shakhtar Donetsk.
Na unakumbuka mechi yao ya kwanza walianza kwa kupata ushindi mnono ugenini dhidi ya Feyenoord. Hii ni mechi ambayo kwamba unahisi ukiangalia vile vikosi na jinsi hali ilivyo, City itapata ushindi Manchester City.
Ushindi mkubwa ama ushindi finyo?
Ushindi tu. Sije nikasema hapa ushindi mkubwa jamaa akaweka over.
Ushindi.
Ni ushindi tu, Man City watapata ushindi.
Ushindi tu. Haya. Apoel Nicosia wataalika vijana wa Tottenham Hotspur, Spurs
Spurs, Spurs na Spurs ni nzuri sana ugenini.
ugenini.
Angalia hata kwenye ligi pamekuwepo na ile vudu mpaka majuzi walipoifunga Borussia.
Lakini uga wa Wembley Naam.
Sasa hili kundi tunajua ni Real, Borussia na Spurs. Tatu hizi mbili zitafuzu. Real ilianza vizuri, ilipata ushindi dhidi ya Nicosia Bernabeu. Sasa Nicosia inajua ikifungwa hapa itakuwa inaaga ya mashindano. Na Spurs, Asani, Spurs usifikiri kwamba itakuwa mechi nyepesi sana kwao kama wanavyofikiria watu. Unajua hivi timu kama hivi vinajua kwamba ilipoteza mechi ya kwanza kule Bernabeu. Nyumbani ikipoteza itakuwa inaaga mashindano.
Mashindano, kwa hivyo
Spurs inaweza ikashinda lakini ushindi mwembamba.
ushindi mabamba. Sevilla dhidi ya NK Maribor.
Sevilla.
Sevilla. Napoli dhidi ya Feyenoord.
Napoli.
Napoli. Besiktas dhidi ya RB Leipzig.
Gumu.
Ngumu.
Leipzig wale Wajerumani, Besiktas pia. Kimchezo naona kama si sare, Besiktas watapata ushindi.
Besiktas. Monaco dhidi ya FC Porto.
Nawapa Monaco.
Monaco. Borussia Dortmund dhidi ya Real Madrid.
Hiyo ni fainali kivyake Hassan. Unakumbuka akiwa pale Jurgen Klopp 2013 walicheza nusu fainali, Borussia ikaidengua Real na ikacheza fainali dhidi ya Bayern ikapoteza. Hiyo mechi sijui kwa nini naona Borussia watashinda. Sijui tu kwa nini Hassan. Kwa sababu gani? Walifungua kwa kupoteza dhidi ya Spurs. Ushaona?
Pierre-Emerick Aubameyang.
Na wakapoteza. Sasa wanajua wazi kwamba wakipoteza tena hii mechi wako nje. Na Real unajua haijaanza vizuri. Kumbuka kule La Liga mechi mbili nyumbani wakikwenda sare, moja wakapoteza mpaka weekend dhidi ya Alves walishinda, lakini ushindi umembamba 2-1. Hii mechi ya klabu bingwa siku zote Hasani, mwanzo timu ya nyumbani. Alafu waanze kuwazia mengine kwamba Real ni bingwa mtetezi, mchezaji bora duniani Ronaldo yupo, lakini Borussia pale kwao wajua dhidi ya Real pale kwao kitu wanasahau watu ni kwamba Real haijawahi kuifunga Borussia.
Nyingine kwamba ataenda Pale pale.
Borussia imeshinda 4 na kwenda sare 3. Mimi hela zangu naipa Borussia.
Borussia. Naam. Wafula anasema how confused are we? Aliyeturoga angali hai, anauliza. Don Peter anasema it's better 18 teams, it exposes young talents. Palma Kubuka wanasema la, uamuzi huo ulikuwa wa haraka mno. Kevin Sheks anasema kwa kweli mimi sikubaliani na uamuzi huo. Alafu Don Peter anasema Lawrence Ishuga quite encouraging, congratulations.
Oh, mchezaji wa Zoo.
Ni nyingi. Theophilus Ndunga anasema sikubaliani na koti, mbona uamuzi kama huu ligi ikiisha. Gibbs Cleantos Omigo anasema sio poa kutupa mbili nje, mimi sikubaliani kabisa. Jose Pwani wadhani wamekosa, sijaelewa kidogo, lakini jumbe ni nyingi. Alex Ngara anasema Arsenal wanakuja pole pole. Makarios Rotich anasema timu zikiwa 18 hakuna haja ya kupunguzwa.
Jumbe ni nyingi. Meshak Drake 96, sad when football is played in courts and not football on the pitch. Missed your company Hassan. Tulimzawadia huyu Meshak Drake 96 wiki jana dekoda na jezi lile la Wolfsburg ambalo limetiwa saini na wachezaji Lothar Matthäus na wengine.
Decoder ama Lola Mathias.
Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio na kuacha basi na ratiba ya michuano ya leo. Ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya.